Jina hili la Yesu. Haleluya kanisa. Yohana kwenye kitabu chake sura 14 na ule mstari wa 14 amezungumza vizuri, 13 na 14 amesema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, sio kwa jina la ukoo, kwa jina la Kristo. Anazungumza na wanafunzi wake, anasema mtakapoomba lolote kwa jina langu. Kwa nini anasema kwa jina lake? Anajua nini maana ya jina lake? Anajua roho iliyo nyuma ya jina lake ni roho ya ukombozi, roho ya kuachilia mipenyo, roho ya kuachilia majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiomba kinyume au ukiomba maombi pasipo kulitaja hili jina, ni kama unafanya maigizo, kwa sababu hautabadilisha chochote. Ili uweze kuyaona mabadiliko katika kile unachokitamka, ni lazima ulihusishe jina linaloweza kuleta mabadiliko. Jina linaloleta mabadiliko ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Kuna wengi hawaoni majibu kwa sababu wamekuwa wakiomba tu. Ukiomba pasipo kulihusisha hili jina, manake hautaona chochote kinachoweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba tukuzwe ndani ya Mwana. Mungu anatukuzwa ndani ya Mwana kupitia jina la Mwanaye Yesu Kristo. Hakuna namna unaweza ukatukuzwa, hakuna namna baba yake anaweza akatukuzwa zaidi ya ndani ya mwana wake ambaye ndio Yesu Kristo. Mkiomba lolote hilo nitalifanya, ili furaha ya Baba yangu. Sikizeni kanisa, kama kuna vitu vya kujivunia ni jina la Yesu. Kama kuna vitu vya kutembea kifua mbele ni kutembea kulitaja jina la Yesu. Kama kuna vitu vya muhimu vya kuelewa ni pamoja na jina la Yesu. Maombi yanayohusisha jina la Yesu yana matokeo makubwa nyuma yake. Haleluya, haleluya. Nataka nitangaze mchana wa leo ya kwamba magonjwa, kila magonjwa unayoyasikia, magonjwa ni majina. Ukisikia malaria hilo ni jina. Ukisikia kisukari hilo ni jina. Ukisikia pressure hilo ni jina. Ukisikia UTI hilo ni jina. Lakini jina kama jina halina nguvu peke yake. Kinacholeta nguvu kwenye hilo jina ni ile roho inayotengenezwa nyuma ya jina. Unaposikia kifo ni jina, lakini ile roho iliyo nyuma ya jina kifo ndio inaweza sababisha umauti. Sijui kama naeleweka. Ukisikia kisukari hilo ni jina.
Amen.
Kama roho ya kukudhoofisha haipo nyuma ya hilo jina, hauwezi kudhoofika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
So chochote unachokisikia kimepewa jina. Jina ni roho kamili.
Amen.
Wengi wameitwa majina hapa. Fanya tathmini, tafuta kujua jina lako lina maana gani, ndio uweze kutembea huku na jidai. Maana kuna wengine hapa tukianza kutafuta tafasiri ya majina yao ni changamoto. Namwita mtu mateso, atateseka maisha yake yote, kwa sababu kinachotengenezwa nyuma ile jina ni roho kamili.
Amen.
Unamwita mtu shida, unategemea wewe tajiri huyu? Hamna. Mwita mtu matatizo, fitina. Tayari sana majina haya. Na huku Kigoma ndo tunaongoza kwa majina ya ajabu ajabu. Tuna majina magumu sana. Nataka niseme kila jina unaloliona nyuma yake kuna roho kamili. Kinachokutesa sio jina, ni roho nyuma ya hilo jina. Na tunaposema ubatizo, kwani tunasema ubatizo, walio wengi wanachagua majina, wanabadilisha majina, ni kwa sababu yale majina ya asili yamebeba uhalisia wa ile asili yetu. Wengi tumepewa majina ya babu zetu, kingali babu zetu walikuwa waganga wa kienyeji, tunategemea nini? Roho itakufuata tu. Tumepewa majina ya mashangazi zetu, wanachuki kama nini, ndio maana ueleweki. Pewa jina, unarithishwa jina tu, alafu nyuma ya hilo jina kuna hatari. So kuna watoto wanateseka.
Za ajabu. Unasali, wazazi mnasali, lakini mtoto ni kama haelewi. Unajiuliza amerithi kwa nani? Mbona sisi wazazi tuko vizuri? Majina yake mliompa yana changamoto. Wazazi, majina yana shida, changamoto kwenye majina, na ndicho kinachowatesa watu. Tumepewa jina. Jina, Mungu alipotazama majina yetu aliona majina haya yana kasoro, aliona majina yana shida na yana matatizo. Unachokiomba, unachokifanya, unafaa kuiomba ukiamini mamlaka ya Yesu, ukiamini mamlaka iliyo nyuma ya hili jina. Tukisema kwa jina la Yesu, you must understand ile nguvu inayotokana, ile mamlaka inayotoka kwenye hili jina. Usitaje tu Yesu pasipo kuelewa mamlaka iliyo nyuma ya hili jina. Anaposema ukemee uamuru mapepo kwa jina la Yesu, maana kunafaa kutumia ile mamlaka iliyoko nyuma ya hili jina. Bwana Yesu asifiwe. Iko mamlaka isiyokuwa ya kawaida iliyoko nyuma ya hili jina, na hii mamlaka tukiitumia ni lazima tutayaona matokeo. Hii mamlaka ikifanya kazi tutayaona matokeo. Haleluya, haleluya. Iko mamlaka nyuma ya jina la Yesu, na hii ndio nataka tuitumie. Hii ndio nataka. Majina mengine hayana mamlaka. Kwa jina la ukoo wenu msingeweza kuokoka. Kwa jina la ndugu yako usingeweza kupona, ila kwa jina la Yesu linayo mamlaka ya kuponya, linayo mamlaka ya kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Yohana 17:11, somea hapo. Ya kwamba pamoja na kwamba wanatutafuta sisi tunalindwa kwa nguvu ya jina la Yesu. Yeye aliyesema tutakuwa salama, mpaka sasa bado jina linatulinda. Alisema tutakuwa salama na tutaendelea kuwa salama kwa nguvu ya jina lake. Alisema uwalinde, maanake tunalindwa kwa nguvu ya jina lake. Ebeneza, tunatembea kwa sababu ya nguvu ya jina lake. Wakisema tuanguke, hatutaweza kuanguka. Kwa nini? Tunalo jina lenye nguvu, tunalo jina lenye misuli, tunalo jina linaloweza, tunalo jina linalolinda. Tunatembea katikati ya hatari kwa sababu tunayo imani na jina la Yesu. Jina la Yesu ni ulinzi kamili, ni zaidi ya mabodyguard, ni zaidi ya silaha. Jina la Yesu ukitembea nalo utaingia mahali popote, utapita mahali popote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku. Tunatembea kwa ujasiri, maana tunalindwa, si kwa majina ya mababu zetu, si kwa majina ya wachumba zetu, si kwa majina ya wake zetu wala waume zetu, bali jina lipitalo majina yote. Tumekirimiwa jina, tumekirimiwa jina. Kina dada, tumekirimiwa jina.
Amen.
Jina la Yesu linaweza mambo yote.
Amen.
Tunalindwa, tunalindwa kwa nguvu ya jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Watatungoja sana. Mwaka ulipoanza walikaa vikao, tutawaona kama watafika Disemba. Kwa taarifa yao tupo Julai. Julai. Unaongea Kiingereza kidogo, Julai. Sio mwezi wa 7, Julai. My God.
Amen.
Ay, tuko wapi? Mwezi wa ngapi huu?
July.
Julai.
Amen.
Watatamba. Na bado tunaendelea mbele.
Kabisa.
Walikaa vikao, wanashinda kutafuta picha zetu mtandaoni, wanashindwa kuulizia majina yetu. Hawajui ya kwamba majina yetu yamemezwa ndani ya jina la Yesu. Wanapotutafuta hawawezi kutuona. Majina yetu yamefichwa ndani ya jina lipitalo majina yote. Come on somebody, usiogope wale wauao mwili. Tunaye Bwana wa mabwana, tunaye Yesu, jina lipitalo majina yote. Nimekuja nitangaze majirani, sikieni hii. Tunalo jina la Yesu. Tunapotembea tunalo jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Tunalindwa, tunashikiliwa, tuko naye, hatubanduki, hatubanduki kwa Tunalindwa. Haleluya, haleluya. Hivi unawajua watu wanatembea, unamjua baba yangu wewe, anataja jina la baba yake. Unamjua shangazi yangu wewe, anataja jina la shangazi yake, unamwangalia tu. Unamjua kaka yangu wewe, kwa sababu anaendesha gari ndo tutishe naye, kwa sababu amejenga nyumba ndo tutishe naye. Nataka niseme jina lake halina uponyaji ndani yake. Jina lake kaka yako haliwezi hata kufufua mjusi wala mende. Jina lake haliwezi kuinua chochote. Jina la bibi yako haliwezi kuinua chochote. Mchana wa leo tunalo jina linapotajwa misingi inatetemeka. Ilipotajwa na Paulo na Sila, gereza lilitetemeka, gereza lilitetemeka. Jina la Yesu linapotajwa, mpaka ngome zinaanguka, ngome zinatikisika. Jina tu la Yesu, kila goti litapigwa. Maana ukijua kulitumia jina la Yesu, kila goti litafanyaje? Litapigwa. Waganga watapiga goti ukilitaja jina la Yesu. Wachawi wanapiga magoti ukilitaja jina la Yesu. Waganga wanapiga magoti ukilitaja jina la Yesu. Magonjwa yanapiga magoti ukilitaja jina la Yesu. Umaskini unapiga monsaba ukilitaja jina la Yesu. Kila kitu kinapiga magoti. My God, my Father, jina la Yesu linapotajwa kila goti linapigwa. Magonjwa yatapiga magoti, kisukari kitapiga magoti, pressure inapiga magoti, UTI inapiga magoti, uchawi unapiga magoti, uganga unapiga magoti. Maana tunalo jina lipitalo majina yote, tunatembea nalo. Ukiomba kwa jina hilo, kwa jina la Yesu mauti inatoweka. Kwa jina la Yesu ajali zinatoweka. Kwa jina la Yesu mapepo yanapiga magoti. Kwa jina la Yesu majini yanapiga magoti. Ni kipi kinachokushangaza? Milima mbele ya jina la Yesu, milima inayeyuka, mabonde yanainuka. Sijui kama nipo kanisa. Kwa jina la Yesu. Mpe high five mwenzako, mwambie ninalo jina. Nina kunipangusa. Jina linajua kunipa mwendo, jina linajua kunipa chakula, jina linajua kunipa afya, jina linajua kuniinua, jina linajua kunitetea, jina linajua kuniheshimisha, jina linajua kunitangaza. Come on somebody, tunalo jina, jina la Yesu, jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasikia kuhubiri tu jina la Yesu. Kunayo raha ndani ya jina la Yesu.
Amen.
Tunayo raha ndani ya jina la Yesu. Ukiwaona watu ni walevi, wanatamba na majina ya vileo, wanatamba na majina ya pombe, na ndio maana hawana meno. Wenye harufu mbaya ni wale wanaotamba na majina ya dunia hii, lakini sisi tumenona. Ukipita unasikia marashi.